Tanzania Music Awards TMA zilizotolewa tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 zikionyesha ni tuzo za mwaka 2022 zimemtambulisha rasmi Harmonize kama mwanamuziki bora wa mwaka kwa mwaka 2022. Hii inafuatia uwepo wa kuwa nominated katika vipengele tofauti tofauti, lakini kwa safari hii alibahatika kuondoka na tuzo moja. Harmonize akiwa ni miongoni mwa wanamuziki nchini Tanzania wenye watizamaji wengi zaidi Spotify kwa mwezi uliopita, akiwa anashika nafasi ya nne. Yeye pia amekuwa ni moja kati ya wasanii wenye ushawishi mkubwa sana nchini Tanzania, na hii ni ishara kubwa na mafanikio makubwa upande wa Konde Music Worldwide. Japo walitarajia kuzoa trophy nyingi, kuzoa tuzo nyingi sana, awards kibao, wameambulia moja kama mwanamuziki bora wa mwaka. Kwa nini nasema yupo miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa zaidi katika mitandao ya kuuza na kununulia muziki ikiwemo YouTube, Spotify, Deezer? Ni kutokana na rekodi iliyotoka hivi karibuni ya Charts Tanzania ambao walisema Tanzanian artist with the most Spotify monthly listeners ilikuwa ni kama ifuatavyo. Diamond Platnumz alikuwa namba moja akiwa na jumla ya watazamaji ama wasikilizaji 1,186,000. Wakati wa pili alikuwa ni Rayvanny akiwa na 888,000. Mavokali alikuwa namba tatu akiwa na jumla ya wasikilizaji 519,000. Harmonize namba nne akiwa na 482,000, huku Louis akifuatia namba tano za juu akiwa na 282,000. Marioo namba sita akiwa na 240,000 na Zuchu namba saba akiwa na laki moja, I mean milioni moja, yes, 179,000. Alikiba namba nane 148,000. Mbosso 131,000. Jay Melody akashika namba 10 akiwa na 119,000. Jay Melody ambaye amefunga hapo na yeye pia aliondoka na tuzo moja ikiwa na manunguniko kwamba Marioo amekosa tuzo kabisa. Congratulations to Harmonize kuwa msanii ama mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka kutoka nchini Tanzania kwa mwaka 2022. What's coming in the next year? Nimeona Konde Music Worldwide wengi sana wakisema mwaka 2024 basi tutarudi na tuzo yetu kwa sababu Single Again imetoboa zaidi kimataifa. Wao nahisi hakutokuwa na jiwe lingine kali zaidi ya Single Again kwa wasanii wengine mbali na yeye mwenye Harmonize. Tusubiri mwaka 2024 TMA once again watakaporudi tena.